Making decision imekuwa ngumu kwa watu wengi. So mti iliwekwa pale, Bwana Yesu asifiwe, so that these people, they can have self-control, they can be able to make choices. Praise the name of Jesus. Maandiko yanasema now the serpent alikuwa a fallen angel. Bwana Yesu asifiwe. Tulisomewa last week, and the darkness was all over. Praise the name of Jesus. Meaning that time it was the devil who was ruling in the world. Tumeshika hiyo. So it was the devil because the darkness was all over. So shetani alikuwa amebuburushwa chini aweze kurule. Na so the enemy, now the serpent, wanted to gain the authority to rule over human being. Tuko pamoja? Praise the name of Jesus. Because the darkness was all over and the Spirit of God was hovering around the water. And God said, let there be, and there was. Praise the name of Jesus. Let there be light, and there was light. So maandiko nasema ya kwamba because the fallen angel ambaye ni the serpent, he did not have authority anymore because already alikuwa amefanya nini? Alikuwa ameburushwa chini. So he did not have authority. So akajua the only person ambaye naweza mwendea ni nani? It's Eve. Praise the name of Jesus. Akatafuta tunda. Akamwambia aje, ukikula tunda hili macho yako yatafunguka zaidi. Praise the name of Jesus. So the power of choices. Hello. So God wanted these people to make decision whether you will eat the fruit or whether you not eat the fruit. Praise the name of Jesus. The decision is yours. Hallelujah. If you want to give your life to Jesus, the decision is yours. If you want to live like the world do, yes, you can do like the world do. But the Bible tells me, do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Praise the name of Jesus. So God wanted human being to make decision for themselves. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe haizi shuka leo akuje kwambie bibi mwenye utaoa ama bwana mwenye utachukua. It is you, you will make decision. Maandiko anasema you can inherit from your father. You can inherit riches and wealth from your father, but you cannot inherit a husband or a wife. It is your decision. That is the Bible. So God wanted Adam and Eve to make decision. Praise the name of Jesus. Angalia the story of Joseph. Aliambiwa take care of everything. Hallelujah. Lakini achana na nani? Achana na Zuleika. Praise the name of Jesus. Zuleika was the wife to Potiphar. So in everything, katika kila kitu ambacho unafanya, Mungu kuna kitu iko pale. Because God wants us to make the right decision. God wants us to make choice. Praise the name of Jesus. God wants us to make choice. So Zuleika alikuwa pale. So Zuleika alikuwa trapping opportunity ambayo ni wa Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, the power of choices. The choice that you have made in your life, the way you are suffering today, it is the choices that you made. Bwana Yesu asifiwe. The way you are today, it is the choice that you made. Bwana Yesu asifiwe. Kama bwana yako anakusumbua leo, it is the choice that you made. Kama bibi yako anakusumbua, it is the choice that you made. Praise the name of Jesus. So the serpent alikuwa anajua now I don't have authority anymore. Hallelujah.
Amen.
Sina nguvu tena za kutawala.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. So the enemy is rolling like enemy. Kutafuta mtu mwenye afanya nini? Uanguke na yeye. Praise the name of Jesus.
Yes.
So now the serpent akajua the only person ambaye nitaenda to gain my wisdom back, to gain my authority back, ni kuendea Eve.
Back.
Praise the name of Jesus. Akaenda Eve akamwambia, if you eat, twende hapo. Imagine anamwambia, for God knows that when you eat from it, your eyes will be open. Praise the name of Jesus. Ya kwamba when the devil comes, he comes with a package. Praise the name of Jesus. So the enemy Hakukuja mkono mtupu. Alikuja na nini?
Na package.
He came with a package.
Hakujangi hivyo.
Hakujangi hivyo.
Amen.
Because hakuna vile the enemy angeweza kumfikia Eve without a package. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtu anataka kukutoa kwa church, hakujangi hivyo, anakujanga na package.
Yes.
Unajua by the Sunday kulikuwa mavuno, anakwambia unajua na ile pesa tulitoa, daddy atapeleka kwa bank. Anakuja na package. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So the serpent alikuja na package ya fruit. Nani man, ukiletewa fruit hapo, nani atakosa kukula? Bwana Yesu asifiwe.
Yaani the devil anakuja na package.
Anakuja na package.
So anaweza hata kupea pesa akwambie hata unaweza toa.
Exactly. Praise the name of Jesus. So the devil did not come. Ukitaka saizi kuingia kwa devil worshipper, unakwanga umeambiwa kuna sheria na masharti.
Kutumia.
Ukifanya hizo sheria utakuwa you will be rich. So anakuja na package yake. Praise the name of Jesus.
Amen.
So the devil will come with package. Na ijaanza saa hii, ilianza from the Garden of Eden. So the enemy is a fallen angel. Now he want the authority back. Alikuwa anataka authority ya nini? Hebu ni someone tell me. To thank you so much. That he wanted to rule. That's why saa hizi tunapigana na nani? Na shetani. Because already alichukua authority over. Bwana Yesu asifiwe. So akakuja na tunda akamwambia Mungu anajua ukikula hili tunda macho yako yatafunguka zaidi. Praise the name of Jesus. Naye Eve akaona hili tunda ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni hata yeye akaanza kufikiria, na kwa nini nilikuwa nimeambiwa nisikule hili? Akaona ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alisikia kitunda ni kitamu, akapelekea nani? Bwana Yesu asifiwe. Akapelekea nani? Tuko pamoja.
Amen.
Wale watu ambao wameanguka wanatafuta watu wa kuanguka na wao. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikuwa ameanguka, anatafuta watu wa hivyo akaanguka, akatafuta nani? Bwana Yesu asifiwe. So angalia, inatoka kwa serpent, inaenda kwa Eve, inatoka kwa Eve, inaenda kwa husband. Bwana Yesu asifiwe. So unasikia leo bwana bibi yako anakuja na kastori kazuri kabisa. Unaingia box unasema akina ni ukweli for real. Na ni ukweli kabisa. Nimekuwa nikikuja church mapema. Siku hizi nakuwa nakuja mapema. The power of choices, people of God. If you want to remain poor, it is the power of choices. Praise the name of Jesus. The power of choices. Imagine we can come here tupreachiwe miaka. Mimi nilikuwa nalilia Mungu sana nikimwambia hakika tumekuwa hapa lakini maskini wanatugonga vibaya sana. Lakini tunasema praise the Lord, praise the Lord. And the Bible tells me that silver and gold belongs to him. But still his people are suffering in poverty. Do you know why? Because we don't know how to make choices. Tukaambiwa we have dug our own cistern. Tumejichimbia visima vyetu. Hallelujah.
Amen.
Wewe kazi yako unaamka mapema, unaenda kazi. Ukienda kazi, unakuja unaweka kwa cistern. Siku ya kwanza unaenda unachota, unaweka kwa cistern. Miaka 2 imeisha. Ya tatu unachota, unaweka kwa cistern.
Jeremiah 3, Jeremiah 2:13 nasema they left him the spring of living water and they built their own cracked water tanks that leaks and holds no water.
Yes. Own cistern. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba they left him. Because wakati umeacha Mungu, you have made a choice that I want to lead myself.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna choices. When you choose choice, kuna choice unachukua, either good choice or a bad choice. So sisi tumeondokea the spring of living water. Now we have dug our own cistern. Unawaka hapa 24/7. You labor without flavor, years. You come to church. Imagine 3 years.
In the church, but your life is still stagnant. Who has the problem? Is it the church or you? Bwana Yesu asifiwe. Who has a problem? Is it you or the church? The church has no, this is just a building. Bwana Yesu asifiwe. This is just an empty house. Bwana Yesu asifiwe. We are the church. Church ikipigwa na umaskini, it is us. Tumeleta umaskini because we have dug our own cistern ambayo zime nini? Zimetomboka chini. Praise the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
So the power of choices. The decision that you will make from, imagine mwaka ilianza, ukaandika solution zako. Ukaambia this is what I want to do. This is what I want to do. Hebu mtu mmoja niambie, kuna mtu mmoja alisema this is what I want to do for the sake of the kingdom of God. Praise the name of Jesus. Kila mtu akaandika resolution zake mwenyewe.
Zake yeye mwenyewe.
Ati leo ninataka hii mwaka nijenge. Shosho amesema amejaribu kuweka tiles 50 years. Imagine na church ya Mungu bado haina tiles. Hello?
God, at how many years?
50 years. Sasa kweli mnataka tukae 50 years tukigojea tiles?
Oh my God. Oh my God.
For real. Bwana Yesu asifiwe. 50 years waiting. Hello? Waiting 50 years.
Hey.
Praise the name of Jesus. So people of God, lazima Mungu atusaidie to make the right decision. Hallelujah. Ili tuwache blame game. Because we see now, Eve ali blame the serpent. Now, Adam ana blame Eve. Will say it is the man of God. It is bra, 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 bra. It is bra, bra. Gen Z wakati waliona kimeumana, walifanya nini? Waliblame Kasongo. Bwana Yesu asifiwe. Waliblame, wakasema walichukua nini? Because they want a change. What about us Christian? When the kingdom of God is being fought every day, what are you doing? Bwana Yesu asifiwe. You wake up very early in the morning, not to go to church, you go to work. Praise the name of the kingdom of God suffer violence, and the violence shall take it by force.
Shall take it by force.
Praise the name of Jesus. We don't want to pay the price. Sasa hivi ukipigia pastor anapigwa, nakwambia watu watakuwa kule. No one will stand. Praise the name of Jesus. As believer, what are you doing? When the kingdom of righteousness are being shaken, what do you do? Hello?
Amen.
Unafanya nini? Praise the name of Jesus. Kuna watu wanaenda wanakopa pesa bank, wanaongeza biashara zao. Wakati kingdom ya Mungu anasema sasa kingdom ya Mungu simekuwa shaken. Nitafanya nini? Let me go back fishing like Peter. Praise the name of Jesus. Let me go back fishing. Sababu saizi kumeonekana hii uchumi si mzuri. Praise the name of Jesus. Let me tell you, people of God, no one put his hand on a plow and turns back. Hallelujah. The power of choices. God wants us to make the right choice. Uache kuwa hot ama cold. It's either hot or cold. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata Wakristo wengi tunataka kutohoa vitu za dunia tulete katika ulimwengu, katika ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unatohoa huko unaleta katika kingdom. Bwana Yesu asifiwe. That no one can see the kingdom of God unless they are born again. Nikamuuliza, what is seeing? Seeing is knowing what is good. Praise the name of Jesus. No one can enter the kingdom of God unless they are born of water and born of the Spirit. Praise the name of Jesus. Na nikasema watu wengi wanaanza na the Spirit rather than the water. Na water simaanishi kwenda kunini? Kuingizwa. Unaweza ingizwa lakini your life can still remain the same.
Yes.
Kuna mtu anaweza kuweka pete leo, lakini pete ambayo amekuweka haimaanishi atatoka nje ya ndoa.
Uh-huh.
Are we together? Hii pete niliwekwa sikumaanisha daddy hawezi make decision.
Just a symbol.
It's just a symbol. So kuwekwa kwa maji it's just a symbol. But God wanted us ukuwe renewed, your mind, your heart, your body. Unapoingia kwa maji, The old is gone and the new has come. But watu wengi, they want new, but they don't want the old to go. Praise the name of Jesus.
Amen.
They want to stick in the old, but they want new. Na maandiko yanasema you cannot put a new wine
Into the old bottle of wine.
into the old bottle of wine. Sasa sisi unataka kabisa umeingia kwa wokovu, wewe ndio huyu. Vile vitu ambavyo ulikuwa unafanya 2 years ago, you are still doing the same. Na uniambie sasa spirit ataingia wapi?
Nasoma Genesis chapter 3 verse number 24.
Yes.
After he drove the man out, he placed on the east side of the garden and Eden of Eden cherubim and a flaming sword flashing back and forth to guard the way to the tree.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wakati
Tumia microphone.
Bwana Yesu asifiwe. Eve na Adam wamekula tunda, si ndio? Wakati wamekula tunda, nini imefanyika?
Dhambi.
Dhambi imeingia. Praise the name of Jesus. Na wakati dhambi imeingia sasa, they don't anymore, they don't have the presence of God anymore.
Relationship imekatika.
Connection, relationship imekatika with the tree of life.
Yes.
Na maandiko yanasema now he drove them away. Akawatorosha. Hapa sikubembeleza.
Nayo nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwatorosha mbio. You don't belong here. Go to where you belong. Na maandiko yanasema akaweka cherubim.
Hey.
Flaming. So hakuna siku wangesema ati wacha nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna angels. Cherubim and flaming sword. Flaming sword lenye inawaka.
Moto.
Inawaka. So you cannot access the Garden of Eden.
You cannot go back there.
They cannot go back there.
Cannot access it.
Praise the name of Jesus. Imagine, najua hapa kuna watu. You can no longer access
The presence.
the presence of God.
Hai, uliza jirani yako. Yaani unachubulia tu kwenye ulikuwa.
Kabisa?
Ndio alafu mwimbaji akutolea wimbo akakuimbia utakula kwa macho.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu si wa mchezo.
So God can cast you away from his presence.
His presence. Exactly.
Alafu aweke guard huko. Haachi mlango hivyo.
You cannot access anymore.
Not anymore.
Bwana Yesu asifiwe.
Uliza jirani yako, unaona kama una access. Mungu tena. Hata unataka kuja kanisani unasikia unashindwa.
Unasikia kabisa unashindwa.
Tumia microphone. Ni marango.
Unasikia by the way, unasikia kulia kwa nini?
Cherubim and placed east side akaweka of Eden, akaweka cherubim na sword flashing back and forth ambazo zinatoa mishale ya moto.
Cherubim Ni unakuja maybe pale kwa gate, unasikia kitu inakudunga.
Na kwanza hawakuwekwa hapo kwa matunda, waliwekwa kwa jiani to guard the way to access that tree.
Yes. To guard, exactly. Praise the name of Jesus. They cannot access the tree of life again. Wasted opportunity. Praise Jesus. Walikuwa wamepatiwa place ya kukaa? Walikuwa wamepatiwa? But they wasted opportunity.
Chakula,
Chakula ilikuwa pale, mahali pa kukaa, matunda ya all kind,
mahali pa kukaa, matunda ingine yote wakula, but not the tree of life.
but not the tree of life. Kukula tu tunda inafanya umewekewa yani macherubim.
Na sasa ni shetani analeta hiyo kisirani yote.
Yes, of course. For the devil come to steal, kill and destroy.
So Mungu hata blame shetani.
He will not blame the devil because nimemwambia the power of choices. It is you.
Uliza jirani yako, unaona kama njia zako zimewekwa cherubim na mapanga ya moto. Ukienda kwa biashara unakuta mapanga ya moto na cherubim.
Mapanga zimewekwa zote.
Ukikaa wiki mzima kwa biashara hakuna pesa.
Macherubim wako all over.
So, but what happens when we labor too much to be able to access the tree once more? Will you God be merciful to reinstate us to going back to the tree? Mungu atakuwa na uwezo wa kutureinstate turudi pale kwa mti, ama ni kung'ang'ana tu, sababu kila kitu unapata mtu ameng'ang'ana mbaya.
The grace of God is sufficient. That's what tumesoma John 3. If you want to see the kingdom of God. Hello? So you want to enter again? Utafanya nini? You must be born of water and the Spirit. So hapa hakuna kucompromise. If you want to see the kingdom of God, you must be born again.
Na kuwa kwa water si kubatizwa.
Si kubatizwa.
Ondoa hiyo kitu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Si kubatizwa. Wacha kwanza tuondoe hiyo. Because kubatizwa, this is just a sign.
Symbol.
A symbol. Ya kwamba unapelekwa kwa maji. But tunapata watu wengi tunapelekwa kwa maji kama bado mioyo yetu, bado we are doing the things of the old. Bwana Yesu asifiwe. You must be born of water and the Spirit if you want to enter the kingdom of God.
You must be new.
You must be new. So hii si rahisi. Praise the name of Jesus. Si rahisi. Sasa hii si ile ya kukata tunda ati ukule. Hello? Hii si kukata tunda ati unaenda unakata, unakula, unakuwa new. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hiyo. You must surrender control. You must surrender everything. You start now living a new life, a spiritual life. Maandiko nasema, a spiritual man judges all things, but he's not a subject to any man judgment. You become spiritual. And also the Bible tells me, a man without the Spirit, he cannot accept things of the Spirit. Without the Spirit, you cannot accept anything that comes from the Spirit.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Unakuja hapa tunakwambia God heals. Mungu anaponya cancer. Mungu anaponya all kind of sickness. But still uko na tudawa unakunywa pale. Praise the name of Jesus.
Because you are carnal.
Because you're carnal. Hallelujah.
Hebu rudi 4, John 3:4. Nicodemus, surely they cannot enter the second time into their mothers will be born. Nataka pale anasema seeing and entering. Ilikuwa 4, ilikuwa 3, okay.
I for 2, yeah.
Verily, verily, I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again. Hapa seeing, nataka uelezee hapa seeing na entering tena. Mara nyingine, it is interesting.
Praise Jesus. About seeing the kingdom of God and entering the kingdom of God. Nikawambia seeing is knowing what is good. Entering is doing what is good. Praise the name of Jesus. So unapata watu wengi, we know what is right, but we are not doing what is right.
So unaweza ona ile gari pale nje, lakini si lazima uende.
Yes. That's true.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli unakuja hapa kabisa ukaombewa na mtumishi wa Mungu na vitu zako zikaenda vizuri. Lakini the same God ambaye uliona na shuhudia mahali hapa, you cannot trust him. Praise the name of Jesus. Kuna watu kwetu wanakujanga hapa basi kabisa wanaona what God is doing, but kwao God is not doing nothing. Nyumba inafungwa, watu wanafukuzwa shule, so bado wanaona but they have not entered. Praise the name of Jesus.
Amen.
So seeing is knowing what is right, but entering is doing what is right.
So we are teaching the Bible so that they can know the word of God.
Yes.
But it is upon them to differ and take the word of God and do according to the word.
Yes, true. Yes.
Na tukasema kusii ni kama kupewa funguo ya nyumba, lakini si lazima kuwe na funguo uingie ndani.
Yeah. That's true.
Yes.
Kusi unapewa funguo, lakini funguo si lazima uende ufungue ingie. Praise the name of Jesus. Tumeanza vizuri. Tukasema Adam and Eve walikula tunda. So wakakuwa drove away from the tree of life. So sasa saizi tunajiuliza, how can we enter in the kingdom of God? Praise the name of Jesus.
Kama njia imefunga.
Imagine kuna maenjo. Hebu tusikie hivyo, na masword zinamulika hivi. Akipatikana kakitu unasikia unagongwa hapa, unarudi nyuma. Juu hizi sword unajua maybe zilikuwa zinapeperuka hivi. Wewe unajaribu kuenter hivi, unasikia kamekugonga, unarudi.
So you can backslide and be born again.
Yes.
Urudi tena utubu. Lakini ni ati marango ile mti ilikuwa na enjoy.
Yes.
It is normal.
It's normal.
Ongea na jirani yako, muulize umeanguka mara ngapi. Ukisema ati Mungu atakusamea, ati God is a God of second chance. Ongea na jirani. Si mimi nasema. Kwenda kurudana na maandiko, rudana na mo. Yaani ng'ang'ana na maandiko wewe mwenyewe.
Yeah.
Pigana na maandiko peke yako. Yeah.
Praise Jesus. The power of choice.